Mwanana uliare ulombewa muga kwa makofi hewangu unone nambari none. Mshangilieni mke wangu, mpigieni makofi. Kwa heshima na taadhima nimekuja na mke wangu. Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana kwa kuja dada yangu. Mimi kijana wako ambaye umenimenta na kunilea. Na wewe kusema mbele za wazazi wangu hapa, wewe ni menta wangu. Wewe ni kiongozi wangu ninayekupenda na kukuheshimu kwa dhati ya moyo wangu. Na nilisema kampeni hizi utazizindua wewe, na kwa unyenyekevu mkubwa umeacha mambo yako umekuja. Ninakushukuru sana dada yangu. Asante sana kwa heshima ulionipatia. Sasa nimuombe mke wangu awasalimie kidogo. Mimi ni mume wa mke mmoja na nina chombo kweli kweli. Hapo vipi? Kwa hiyo watu wasinipige zengwe. Mimi ni baba wa familia na mke wangu yuko hapa. Mama, naomba usalimie kidogo.
Habari ke mwilile yani, habari ya jioni. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa nafasi hii ya uzima aliyotupatia sote ambao tumehudhuria mahali hapa. Tunamshukuru sana pia dada yangu Dr. Tulia Ackson kwa kufika hapa Isepuka na kufika nyumbani. Mungu akubariki sana. Familia inakushukuru sana. Mungu akubariki. Wote mliohudhuria mahali hapa, wabunge ambao wanawania ubunge mwaka huu na hata wabunge waliopita, rafiki zake na mme wangu, madiwani wote, viongozi wote, ninawashukuru sana kwa kuhudhuria mahali hapa. Vijana wote mliofika na kila mmoja aliyeshiriki, ninawapenda. Naomba katika shughuli hii tunayoendelea nayo, itakapofika tarehe 29 tuende kupiga kura. Tumuombe Mungu atupe afya njema ili tuweze kufanya jambo hili kwa uaminifu kabisa. Tupate viongozi ambao tutakuwa tumekusudia sisi wenyewe na sio kupangiwa na mtu mwingine. Kila mmoja wetu aliyehudhuria mahali hapa awiwe ndani ya moyo wake kuchagua kiongozi ambaye atakuwa amemsikiliza na kuona kwamba huyu ananifaa, na hatimaye naamini mtaenda kufanya jambo hili tarehe 29 tuweze kumpata rais ambaye Mungu atakuwa ametuchagulia, tuweze kwenda kupata madiwani pamoja na mme wangu na muombea kura. Mungu awabariki. Asanteni sana.
Mke wangu oye! Mke wangu nenda kakae. Lakini yuko mamangu, naomba asimame tu apunge. Mamangu mzazi. Mama huyo. Asante mama. Yuko mamangu mkubwa.